Tunaendelea. Katibu.
Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda.
Swala namba 99 linaulizwa na Mheshimiwa Shamata Shaame Hamis, mwakilishi wa jimbo la Micheweni.
Wizara ya Biashara, Maendeleo ya Viwanda, swali la Mheshimiwa Shamata Shaame Hamisi, mwakilishi wa Micheweni.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 99 lipate majibu ya serikali.
Anasema kumekuwa na malalamiko mengi kwa wafanyabiashara wadogo wadogo hapa Zanzibar kulalamika juu ya wingi wa taasisi za kutoza kodi kwa wafanyabiashara.
Mheshimiwa Waziri, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda.
Je, serikali inafahamu malalamiko hayo? Na B, ni lini serikali itaziunganisha kodi na kuondoa au kupunguza?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Shamata swali lake namba 99 yenye vifungu A, B na C kama ifuatavyo.
Pamoja na masuala mengine, Mheshimiwa Omar Shabani anajibu.
Ndiyo serikali inafahamu kuwepo kwa malalamiko ya uwepo wa taasisi nyingi za serikali zinazotoza kodi na tozo mbalimbali ambazo zinatozwa wafanyabiashara wakati wa kuingiza bidhaa nchini. Taasisi hizo zinafanya kazi kwa mujibu wa sheria na utaratibu uliowekwa. Naomba tufahamu kwamba kupanda kwa bei za bidhaa haisababishwi na kodi za serikali tu. Kuna mambo mengine ambayo yanasababisha bei kuwa juu, hasa katika kipindi hiki ambacho dunia inaendelea kukabiliana na janga la Uviko 19. Miongoni mwa mambo hayo ni bei ya bidhaa za soko la dunia na gharama za usafirishaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi na kuja Zanzibar. B, kama tunavyofahamu kwamba serikali yoyote inaendeshwa kwa misingi ya kodi zinazotolewa na wafanyabiashara wanaoingiza bidhaa nchini pamoja na wanaofanya biashara ndani ya nchi. Serikali haiwezi kuondosha kodi moja kwa moja na badala yake imepunguza kodi kwa baadhi ya bidhaa muhimu za chakula ili kuweza kutoa unafuu kwa bei kwa wananchi wa Zanzibar. Che, kauli ya serikali ya wafanyabiashara hasa wanaosafirisha bidhaa kutoka bandari ya Unguja na bandari ya Pemba juu ya ulipaji wa gharama zinazofanana ni kwamba wafanyabiashara waendelee kufanya biashara na kusafirisha bidhaa kutoka Unguja kwenda Pemba. Mfanyabiashara anaposafirisha bidhaa kutoka Unguja kwenda Pemba analipa gharama za wharfage kwa ajili ya matumizi ya huduma za bandari husika. Asante.
Mheshimiwa Shamata Shaame Hamis kwa suala la mwanzo na nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijauliza swali langu la nyongeza, ningeomba nitoe ufafanuzi kidogo katika majibu ya Mheshimiwa Waziri ambayo ameyatoa. Kwanza nashukuru, lakini nilikuwa naomba tu nilieleweke kwamba swali ambalo nimekusudia nililenga wafanyabiashara wadogo wadogo, ni wale ambao wanasubiri bidhaa kutoka matajiri wakubwa wanaoingiza hapa nchini na hatimaye wao wanaenda kununua kwa wafanyabiashara hao. Na kuhusu zile tozo ambazo nimezungumza, utitiri wa kodi ambazo zinawahusu ndio hao hao wafanyabiashara wadogo. Kwa mfano, sasa hivi utakuta kwamba mfanyabiashara analipa leseni ya biashara kutoka manispaa, kodi ya mlango, ada za usafi, ZRB na kodi, bodi ya madawa, chakula na vipodozi, na pia na kulipia masuala ya walinzi. Sasa huu ndio utitiri ambao niliulenga kuzungumza, lakini pia hatukukusudia kwamba zile kodi wafanyabiashara ziondoke kabisa, na badala yake ilikuwa kwamba tutakapounganisha hizi bidhaa hizi kodi, maana yake ni kwamba baadhi ya kodi zinaweza tukapunguza kwa viwango fulani. Lakini pia katika hilo hilo, katika ile off ile bidhaa ambazo tozo zinazofanana, ni kwamba umesafirisha freezer kutoka Unguja, malipo yanolipiwa na Pemba utakaposhuka kule ilikoshuka, malipo ni yale yale, wizara ni hiyo hiyo moja. Kwa hiyo baada ya ufafanuzi huo, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niulize.
Mheshimiwa, weke hoja yako kwenye maswala. Nilikupa nafasi lakini hujauliza swali.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako, samahani. Kwa ruhusa yako niliomba uniwe radhi nitoe ufafanuzi, nimeshatoa ufafanuzi. Sasa nilitaka kuuliza swali langu la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, nilitaka kujua tokea Mheshimiwa Waziri alipotoa maelekezo ya bei elekezi kwa bidhaa ambazo amezitaja, unga na mchele na mara na vitu vingine, kuna utofauti gani kabla na baada ya taarifa ile ama maelekezo yale, kwamba zimepungua kwa kiasi gani hasa kisiwani Pemba? Lakini vile vile ni lini serikali itakaa na wafanyabiashara wadogo wadogo kusikiliza changamoto zinazowafika au zinazowakabili katika kuendesha biashara zao ili kuepusha migongano na serikali? Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kuhusu hili swala namba moja sijalisikia vizuri, ile namba pili nitamjibu, lakini pia nitataka tu ni clear na yeye ufafanuzi kwenye ule aloutaka. Nafikiri swali lake lilikuwa limeeleweka vizuri, Lakini naomba kwanza arudie ile swali namba 1 la a, yani la kwanza.
Naomba urudie A.
Mheshimiwa, nilitaka kujua tu au wananchi wanataka kufahamu, serikali ilitoa bei elekezi kwa bidhaa ili kushusha bidhaa, yani wasizidi bei zile ambazo zilionekana zinaumiza wananchi wetu. Sasa nilitaka kujua kwa bidhaa hizi za mchele, sukari kama ambavyo amezitaja kwamba ndizo ambazo zimefanyiwa punguzo, tulitaka kujua tu kuna tofauti gani ya bei kwa kipindi hicho na kipindi cha sasa, ili kuona kwamba kuna kupungua ama kuna kukaidi agizo la serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, swala hizi la tozo na ada kama nilivyosema mwanzo ziko kwa mujibu wa sheria na sheria ambazo tumezitunga hapa kwenye baraza, tumezipa mamlaka hizi kuweka, lakini nimtoe hofu. Sisi Wizara ya Biashara tuna taasisi inaitwa Business Licensing Regulatory Council, baraza la uratibu wa leseni hizi za biashara. Tunafanya mapitio ya ada na tozo mbalimbali zinazohusiana na biashara. Lengo ni kufanya mazingira mazuri ya kibiashara, na kwa kipindi hiki tumezipunguza nyingi sana, na bado tunaendelea na mazungumzo na taasisi mbalimbali ikiwemo mamlaka za leseni kuweza kuwaive baadhi ya tozo na ada. Kwa hiyo tunalifanyia kazi hilo. Swala la kwanza kuhusu tofauti wa bei. Bei, Mheshimiwa Naibu Spika, kama nitakuwa nimeelewa vizuri, maana naona kuna mawimbi kidogo ya sauti. Ada hizi bei za elekezi za bidhaa zile tofauti tumeziregulate baada ya serikali kutoa maagizo kuzi contain, kwa maana ya kuzidhibiti. Tunaendelea kuzikeep na hatujabadilisha bado bei elekezi zilizowekwa na serikali. Kwa hiyo utofauti upo kutokana na zile zilizokuwa mwanzo. Zamani bei zilikuwa zimepanda za chakula, hasa vyakula muhimu zilikuwa zimepanda, na sasa hivi bado tumezimaintain kwa bidhaa za unga ngano na mchele kwa mfano tumezidhibiti kwa kuhakikisha kwamba zinauzwa kwa kilo shilingi 1600 na sukari shilingi 2000 maximum. Kwa hiyo hiyo ni tofauti. Lakini swala la kukaa na wafanyabiashara, Mheshimiwa, hii ndo kazi yetu. Ni jambo la kila siku tunalolifanya. Kila wafanyabiashara tunafanya daily consultations kwa mambo tofauti tofauti, ikiwemo masuala ya ada, ikiwemo masuala ya tozo, ikiwemo masuala ya leseni, lakini ikiwemo pia masuala ya bei.